Particularly the College of Social Sciences has recognized the significance of organizing this event to commemorate the university's 60th anniversary. For this, I sincerely congratulate the Vice Chancellor of the University of Dar es Salaam for enabling this event to happen, and the Principal of the College of Social Sciences for successfully managing the organization of this event today. Congratulations. As the theme of this event stipulates 60 years of excellency of social sciences in teaching, research, and community services, a deep reflection is required on the 60 years history of the establishment of the University of Dar es Salaam and 57 years of excellence of social sciences in teaching, research, and community service. Indeed, I wish to congratulate the organizers of the event for seeing the need to reflect on the relevance of social sciences to the growth of the university and its contribution to the country's socio-economic and political development. The theme and the objective of this event are very important, especially if we consider the importance of social sciences discipline to the public, which include political science, public administration, sociology, anthropology, psychology, geography, statistics, and information studies in serving the community and the country in general through provision of services to the public and private sector. These services include training of various professionals, conducting solution-based research, sharing knowledge with the local and international communities, as well as providing consultant services. The importance of this event also goes hand in hand with reflection on the past, the present, and the future of the college and social sciences in general. Therefore, as I've been informed, this event has brought together participants from various sectors and places, including staff and students of the University of Dar es Salaam, former members of staff from the College of Social Sciences, representatives from non-governmental organizations, and other stakeholders. It is my hope that participants in this event will add valuable input in the pushing forward the mission of the university and the College of Social Sciences. The 60 years celebration has given us an opportunity as a college to bring together a wide range of participants from all walks of life. You have all been invited to celebrate and reflect on the 60 years of social sciences in particular. This is an important decision because first, it provides an opportunity to reflect on the performance of the university and the College of Social Sciences in particular. And second, it creates a noble culture of evaluating how alumni and members of staff have been useful in different sectors. And third, it gives an opportunity to create and maintain links with them. It is also my hope that as part of the celebration, this gathering will allow discussions and critical reflections of the college's contribution in training the minds of students, the knowledge it has produced, and how relevant is it today. Such reflection will help the college to draw lessons and address any shortcomings. The purpose of the reflection is to ensure that in the future, the college will be more productive, professional, and beneficial to the society and humanity at large. This is important because questions are frequently asked about the quality of our graduates, the relevance of our programs and its quality, on their quality, and the quality and the relevance of the knowledge we produce. We all know, and as the director, what's your title? Now the principal of course, has said the University of Dar es Salaam was once the university in Africa. And the College of Social Sciences, with its Dar es Salaam School of Thought, was the University of Dar es Salaam.
So the University of Dar es Salaam was the university in Africa. When you talk of universities in Africa, you will not skip the University of Dar es Salaam. And when you talk of University of Dar es Salaam, you cannot skip the Faculty of Social Sciences by then. So there are some critical questions that need to be asked. Where is the University of Dar es Salaam now? Where is the College of Social Sciences now? What went right and what went wrong? All these are important questions, and we should not shy away from interrogating them. The gathering may be the first step in finding answers to this question, since these are not simple questions that can be solved in one day discussion at an event such as this. It is critical to hold more gatherings of this nature. And I think we need to have a systematic program, a conscious program or debate of answering these questions. We have been asking ourselves these questions when we were celebrating 10 years, asking this question when we were celebrating 20 years, 25 years, 30 years, 40 years, now 60 years, we are still asking the same questions. What went wrong? We need to have a conscious, systematic approach to answering this question and to find durable solution that will take again the University of Dar es Salaam to that height that it used to be. Not necessarily the same, but in the context of current socio-economic and political arena. So we need to systematically discuss this question, interrogate ourselves, and then come up with propositions that will enable us take the University of Dar es Salaam again to those heights and the College of Social Sciences again to its position in the University of Dar es Salaam. And one thing is the debate. The research that you are doing, you need to link them with the socio-economic and political processes that are going on in the country, but in the context of global thinking. Because the Dar es Salaam School of Thought by then, it was focusing on the general knowledge that was in the world, the theoretical part or paradigm that were existing in the world in relation to what was happening in the country, in relation to what was happening in Africa, the role of the state in the context of international paradigms, but also in the context of African socio-economic development. So when you relate these things, you take the debate to the higher levels. That will attract a lot of people to engage or to participate in those kind of debate. Because those were not local debates, they were international debates. So our research should, together with creating local debates, should elevate them to the international level so that we can attract other people to come and engage in this debate or debates. Ladies and gentlemen, social science disciplines are directly concerned with providing scientific solutions to social problems, molding and saving the society. However, the society is always changing in terms of its needs, aspiration, and expectation. In ensuring that we keep pace with these changes and challenges facing our society, we also have to constantly revisit our products in terms of training and research outputs, as well as outreach strategies and programs. Programs and methodologies we use in teaching in the context of availability of teaching materials and lectures in the internet. We also need to revisit our teaching methodologies. During our days, as professors, as lecturers, we were always on top of the subject. Because when you travel, you buy books, new books, and when you come here, you deliver materials that are new. But people Our students now with access to internet, they can be ahead of their professors in some of the areas. And if you go to the internet, you can also find lectures or lectures from different universities. You can download them and listen. So there are a lot of challenges. So we need also to ask questions on the methodology that we use in teaching. Do we need to continue giving lectures? Do we need to have seminars? Encourage our students to go and study, and then come and discuss in the class, particularly at the level of the master's level. Do we need to continue giving them lectures when the material are all available? So we need also to interrogate the way we teach as we think about the future. Therefore, the discussion about these issues, as well as cooperation between the government and private institutions, serving the society and those that provide higher education in social sciences related disciplines should be prioritized. This is especially in such areas as training of graduates, grasping developments in the disciplines, research and teaching methodologies and approaches, using technology that emerges every day, and ensuring that staff and students in our institution grasp the various changes happening in the world. Ladies and gentlemen, I would want to underline that as social scientists, it is our responsibility to provide scientific knowledge and expertise to the formulation and implementation of policies and programs that can direct operation in both public and private sectors. This is about ensuring that we fulfill the responsibility to contribute to knowledge, to educate, to inform, to advise, and even save the community with professionalism and dedication. Our priority must be to reach out to the community, learn from them, use what we have scientifically systematized and theorized, not only to contribute to knowledge in terms of challenging or supporting existing knowledges or paradigms and experiences, that's best practices, but also as feedback to the society we live, as well as for more lessons to be drawn from societies. This calls for collaboration between universities and between the college and other stakeholders, nationally and internationally. In view of enhancing teaching, research, and community service, collaboration in academia is an international agenda and an important part of academic citizenship. There is also a need for an emphasis on collaborative research and multidisciplinarity in research undertakings. Our teaching, research, and outreach activities, therefore, should reflect the synergy between global and domestic societies and the academic community in that context. In other words, it should reflect also the synergy between the academic community in our local context and international context. This is important because after more than a decade as a public servant, I've realized that diverse approaches are required to overcome social problems. And we cannot ignore the global context in the performance of our government in terms of policies and what the government does. The global context is very important. Therefore, we must ensure that we develop robust cooperation networks and prioritize our country's interest in the global context in order to give answers to the present and future challenges facing our societies. Respected social science colleagues and friends, please accept my heartfelt gratitude for being included in your guest list. And I must thank the Vice Chancellor once again for inviting me to speak at such a momentous occasion. I also thank the principal of the College of Arts and Social Science, College of Social Sciences, for, I still remember, The College of Arts and Social Sciences. So the Principal of College of Arts for inviting me and for organizing this event. Having said so, it is my great pleasure to formally launch this occasion. Thank you very much.
Dear invited guests, may we take another round of applause, both to thank the guest of honor for blessing and gracing our event, but also for thanking both the Vice Chancellor, Professor William Anangisye, and Professor Christine Noy, the Principal of the College of Social Sciences, for their opening remarks. Thank you very much. We have been fed, and I hope most of us now we are on the same table understanding the history of the University of Dar es Salaam over the 60 years and the commemoration itself, and the College of Social Sciences 57 years of its anniversary. Thank you so very much. Tumesikia furaha na tunashukuru sana. The next part in the program is for us to have a group photo, after which we will go for our earth break. And now may I welcome the organizing committee led by the PRO, Mr. Isidore, to arrange for the group photo. Our thinking is to have 5 chairs around here, and the professors I might not be seeing directly. Karibuni nyote. Thank you for gracing our event as well. We are blessed by your presence. We are happy by your smiles as well, as you make our photo also very much reflect the 60 years.
Nchi yetu haiishi kipekee, inaishi katika mazingira ya kimataifa, na mambo mengi tunayofanya sisi yanakuwa na matokeo katika mataifa mengine, na mambo yanayofanya mataifa mengine yanakuwa na matokeo katika nchi yetu. Hivyo ni vizuri sana tunapofanya tafiti zetu zipande katika level hiyo ya juu ya kujadili masuala ya kimataifa pia, namna gani mambo haya yanayotokea nje ya nchi yetu kama vile taasisi za kimataifa IMF, World Bank na kadhalika zinavyo influence au zinavyoshawishi utekelezaji wa mambo huku nchini. Kwa hivyo tukifanya utafiti kama tunaofanya tu kwa mambo ya ndani bila kuzingatia mambo ya nje, matokeo yake yale tunapoyatekeleza yanaweza yasiendane na mambo ya nje. Kwa hivyo tukaona kwamba tunakwama katika kupata support au misaada kutoka nje kwa sababu matokeo tunayofanya hayajazingatia mambo yanayotoka nje. Kwa hivyo tukizingatia mambo yanayotoka nje pamoja na ya ndani katika tafiti zetu, itatusaidia sana kuwa na suluhisho ambalo ni halisia katika kutekeleza masuala yetu katika nchi.
Na daktari, tuna vyuo vingi hapa nchini na UDSM imekuwa ni mojawapo na leo mpo hapa. Wito wako kwa vyuo vingine, kwa sababu tumeona kwa mfano UDSM inajivunia kuwa na watu ambao pengine wana impact kwenye jamii. Wito wako kwa vyuo vingine katika kuleta mchango chanya kwa jamii kupitia watu au wataalamu na wazalisha ni upi hasa?
Wito wangu kwa vyuo vingine ni kujitahidi sana kuzingatia vile viwango vya kimataifa katika kuzalisha wanafunzi na kufanya tafiti na kutoa matokeo yanayoendana na viwango vile. Tukifanya hivyo, vyuo vyetu vitatambuliwa hata kwenye kupanga vyuo vya kimataifa, tutakuwa tunafikia level za juu na tutavutia watu wengi kuja kusoma kutoka nje. Na kama mnavyojua, ukiwa na watu kutoka nje, wanafunzi wengine au walimu kutoka nje, inaongeza afya katika vyuo vyetu na inapanua sana wigo wa elimu.
Dokta, umezungumzia mfumo wa ufundishaji ukihusianisha na swala zima la mabadiliko ya teknolojia, masuala ya lecturing, kwamba Mfano katika ngazi labda ya masters kwamba kunakuwa na hali kwamba watu wanajua vitu vingi sana, lakini unawakalisha, unatoa tu ile muhadhara katika mfumo huu. Unazungumziaje mfumo wa ufundishaji uliopo hasa kwa ngazi za uzamivu na kuendelea?
Hili nilikuwa natoa changamoto kwa vyuo kuangalia namna gani wanaweza wakapitia mifumo ya ufundishaji ili iendane na mazingira ya sasa, kwa sababu katika mazingira ya sasa kutokana na uwepo wa knowledge katika mitandao, unaweza ukakuta kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wana uelewa mkubwa kwenye eneo hilo kuliko hata mwalimu anayofundisha, kutokana na huyo mwanafunzi kwenda kusoma vitu vipya katika mitandao. Hivyo mfumo ule wa kufundisha inabidi uangaliwe ili kuweza kuvuna kutoka, yani wanafunzi waweze pia kuchangia katika ufundishaji. Nilikuwa natoa kwa mfano kama mfano wa seminars, yani wanafunzi wakifika kwenye topic fulani wanaweza kuchangia, wakachangia, wakatoa mawazo yao walivyosoma na nini na nini, alafu mwalimu baadaye aka conclude kutokana na uelewa wake mpana, mwalimu anaweza aka conclude akaweka lile jambo vizuri zaidi, kwa sababu knowledge sasa hivi iko free, kila mtu anaweza akaipata na anaweza akawa mbele ya mwalimu. Kwa hivyo nilikuwa nasema kuna haja ya kuangalia jinsi tunavyofundisha ili kufanya wanafunzi wasichoke.
Akimeongeza bajeti yake katika kuhakikisha kwamba tafiti zinafanywa na wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu huwezi kuongea kama hujafanya tafiti. Kwa hiyo sisi tumeona umuhimu wa tafiti, tumewekeza kiwango kikubwa sana cha pesa na kila mwaka tunawekeza kiwango kikubwa cha pesa kuwawezesha wanataaluma wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waweze kufanya tafiti ili kutafuta majibu ya maswali mazito ya matatizo yanayokabili wa Tanzania. Kwa hiyo mijadala haiwezi kuwa ya moto kama hatutakuwa na wazungumzaji au wachangiaji katika mijadala wanaofanya tafiti, na watafiti wazuri ni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoka chuo kikuu kingine chochote nchini.
Mimi ninadhani kwamba jamii na wataalamu wana jukumu na kila mmoja ana jukumu tofauti na mwenzake. Sisi wataalamu, wanataaluma, tuna jukumu la kufundisha na kutoa wataalamu wengi zaidi ambao wanafanya kazi na jamii, na pia jamii ina jukumu la kujijulisha. Na sisi pia kama wanataaluma tuna jukumu la kufuata jamii kwenda kuifahamisha zile kazi zetu, pamoja pia na kushirikiana nao na kuwasikia. Kuna sauti zao nyingi sana ambazo haziwezi kutufikia moja kwa moja, na hata nyewe waandishi wa habari, sauti za jamii ya chini kabisa hazifiki kwenu kirahisi kama tafiti hazijafanyika tukaja tukaongelea maeneo kama haya. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama watafiti na walimu, tunaibua hizo sauti za jamii zilizojificha chini, tunazileta, tunajadili, tunachakata kitaaluma, tunaweka katika ngazi zetu za kimataifa ambazo zinasomwa na sehemu zingine na wataalamu wengine. Lakini ndo kama hivi tunarudi kuambia wanajamii kwamba tumefanya tafiti, tumegundua hili, tunaleta kwenu, tujadili, tunajadili. Na kama kuna mambo mapya ambayo hatuyajui, ambayo mara nyingi huwa yapo tu, pia tunayajadili, tunachukua kutoka kwa jamii. Kwa hiyo inakuwa kama ni mabadilishano. Tunapeleka utaalamu, tunapeleka taarifa za kitaaluma, lakini nao wanatupa yale ambayo yako kwenye jamii. Kwa hiyo wito wangu mimi na wanataaluma wengine ni kujaribu kujenga daraja kati ya taaluma na jamii, lakini pia kati ya taaluma na serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya serikali, ili tafiti zifaidishe jamii na tafiti pia zijulishe serikali na ziweze pia kutoa mwanga na namna mpya ya kufikiria sera za taifa kuhusiana na maendeleo ya jamii kwa ujumla.